Siku yako inakuja. Maisha yanaendeshwa kwa majira na nyakati. Kila mmoja ana wakati wake na kila mmoja ana majira yake. Mtu yote ambaye leo yuko chini haimaanishi atabakia chini. Kuna siku pengine na yeye atafika juu. Na mtu yote ambaye yuko juu inamaanisha kuna siku alikuwa yuko chini. Kwa hiyo ni vizuri kujua kwamba wakati wote ule mtu anapokuwa juu ya maisha yako haimaanishi umchukie wala haimaanishi umbomoe. Ni vizuri uelewe kwamba wakati wowote kwenye maisha yako lazima kuna mtu atakuwa anang'ara zaidi kuliko wewe, lazima kuna mtu atakuwa amefanikiwa zaidi kuliko wewe, lazima kuna mtu atakuwa na uwezo mkubwa kuliko wewe. Yako mambo manne ambayo ni kama mbegu unatakiwa uzipande kwa watu ambao tayari wamekwisha kutangulia, ili na wewe siku moja uje kuvuna kitu unachowafanyia watu wengine. Jambo la kwanza ni kwamba ni muhimu sana kuwashangilia wengine. Unajua, mtu anapokuwa amefanikiwa mara nyingi tunafikiri kwamba ana wajibu wa yeye kutusaidia tu sisi, lakini na wewe pia una wajibu kwao. Wajibu mmojawapo, celebrate others, wafurahie wengine, washangilie wengine. Hata ukinuna ndo wameshafanikiwa, hata ukinuna wameshakutangulia. Jifunze ku celebrate other people. Mtu kapandishwa cheo, celebrate. Mtu amefaulu mitihani, celebrate. Mtu amefanikiwa, amefungua biashara, celebrate. Mtu amepata nafasi, celebrate. Learn, ifanye kuwa ni tabia yako, kwa sababu kuna watu ambao unakuta wananuna eti kwa sababu kuna mwingine amefanikiwa. Okay, sasa wewe hata ukinuna itamshusha huyo mtu, itampotezea kitu alichonacho. Sana sana ni wewe tu unazidi kuumia. Na kwa taarifa yako, watu ambao ni wagumu kushangilia watu wengine, na wao pia waga washangiliwe. Kama unaelewa vizuri, kama wewe kwenye birthday yako unaona upewipewi vitu au uambiwi vitu, na maana wewe pia una tabia kutokuambia wengine, kwa sababu maisha yanaendeshwa na law of reciprocity, kwamba chochote tunachokifanya yule tunayemfanyia huwa anapenda kuturudishia sisi kutufanyia. Kwa hiyo pia na wewe ni hivyo hivyo, ukipenda kushangilia wengine, ukipenda kuwatambua wengine, ukipenda kuwafurahia mafanikio wengine, very automatic na wao watajifeel wana wajibu wa pia kukushangilia na kukufurahia wewe unapokuwa umefanikiwa. Kwa kama hauna hiyo tabia, utaona hata wewe siku ukifanikiwa, washangiliaji watakuwa wachache sana, wanaokusifia watakuwa ni wachache sana, na utaanza kama kujilaumu au kuona kama vile hawakupendi. No, ni kwa sababu wewe hukupanda hiyo mbegu kwa watu wengine. Jambo la pili ambalo unataka kulielewa ni kwamba jifunze kutoka kwa waliotangulia. Usionee nyodo, usionee wivu. Wameshatangulia, aliyetangulia ameshatangulia. Jifunze kutoka kwao, badala tu ya kuwa criticize. Unajua kuna watu wengine wakiona mtu ametangulia kwenye eneo fulani, kazi yake tu ni kumsema, huyu bwana yeye anajifanya amefanikiwa, huyu bwana mwangalia anavovaa, huyu bwana sio anajiona yeye ndo nani. Ametangulia, ametangulia. Jifunze kutoka kwake, kwa sababu utakapojifunza kutoka kwake itakusaidia wewe kufupisha safari yako. Kiburi cha kusema kwamba sitaki kujifunza kwake wakati ameshakuzidi hakitakusaidia chochote. Kwa jifunze kutoka kwake, learn from them. Angalia ni kitu gani, angalia makosa gani walifanya ili usirudie. Angalia mbinu gani walizitumia ambazo na wewe unaziona unaweza ukazitumia na ukafanikiwa. Angalia walitengenezaje mtandao wao. Jifunze kutoka kadiri unavyojifunza kwa watu waliotangulia mbele yako, ndivyo unavyofupisha safari yako ya kufika katika hatua unayotaka. Jambo la tatu ni kwamba jifunze kuwataja watu wengine. Learn to recommend other people. Jifunze kuwataja. Kama ni kwenye field yako moja na wao au hata field tofauti. Unaona kabisa kuna fursa iko hapa. Unajua kuna watu wa ajabu sana. Anaweza kaona kabisa kuna fursa iko hapa. Ile fursa yeye hawezi kuipata, lakini bado anaona wivu kumtaja mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kuchukua ile fursa. Jifunze kuwataja watu wengine. Unapoona kuna fursa ambayo wewe pengine huwezi kuichukua, au pengine iko nje ya field yako, au inawezekana hata ni ndani ya field yako, lakini pengine uwezo wako wa kuifanya hicho kitu ni mdogo kuliko mtu mwingine ambaye anaweza kuproduce quality nzuri zaidi. Usione kama unapoteza. No, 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 no. Haupotezi, kwa sababu unapofanya hivyo, yule uliyemfanyia hivyo, kuna siku atakurudishia huo wema. Kama sio yeye, lazima kuna mahali pengine utapata hicho kitu. Na let me tell you, nikwambie hicho kitu, watu wana value na kuappreciate sana watu ambao wana recommend watu wengine. Kuna wakati fulani niliwahi kupata training mahali fulani, na ni kampuni ya nje walinipa. Sasa kile kitu alichokuwa nataka nikifundishe, ukweli ni kwamba kuna mmoja wa trainer ambaye namfahamu hapa Tanzania, yuko best katika hilo kuliko mimi. Kwa hiyo nikawakubalia, lakini nikawaambia kuna mtu anaweza akafanya kazi vizuri zaidi kuliko mimi. Nikamrecommend yule trainer. Yule mtu alishangaa sana. Akasema, how can you do that? Nikamwambia no, ni kwa sababu najua huyu anaweza kufanya the best kuliko, mtapata the best quality. Sasa unajua kilichotokea? Ni kweli wakafanya naye ile kazi, lakini walinipa kazi kubwa zaidi kuliko ile ya kwanza.
Yule mtu ambaye nimempendekeza na yeye amekuwa akinipendekeza kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu ana feel kwamba ana wajibu wa kufanya kile ambacho mimi nifanye. Kwa hiyo jifunze kuwataja wengine au potezi chochote kwenye kuwataja wengine. Kama unaona hii fursa hauiwezi, kuna mtu anaiweza, mpendekeze. Kama unaona hii fursa haiko katika field yako, kuna mtu anaweza akaifanya, mpendekeze. Usiwe yule mtu ambaye unataka tukose wote. Hiyo ni roho ya kimaskini kabisa kabisa, na hautafika mbali ukiwa na roho ya namna hiyo. Jambo lingine la nne ambalo unatakiwa kulielewa ni kwamba usiwachafue watu wengine ili wewe upande juu. Hakuna uhusiano wote kwa kupanda kwako juu na kuwachafua watu wengine. Wengine wanafikiri kama vile huyu kwa sababu ameng'ara sana, ngoja sasa nimchafue ili mimi nipate nafasi. Hivi labda nikuulize swali. Wewe mimi nikiwa mchafu, inakusaidia vipi wewe kuwa msafi? Haikusaidii chochote. Yaani haikusaidii chochote. Ni sawa na kusema kwamba basi nyumba yangu mimi iwe giza. Sasa wewe inakusaidia nini? Unachotakiwa kuelewa ni kwamba namna pekee ya kufanikiwa kwa urahisi ni kung'ara zaidi ya mtu mwingine. Kadri unavyong'aa zaidi, na kung'aa maana yake nini? Kuwa bora zaidi. Lakini usichotakiwa kusahau ni kwamba kila mtu anaweza kung'ara kwenye space yake. Kila mtu. Ndio maana nyota ziko nyingi, lakini hakuna nyota inayemzibia mwenzake. Kila nyota unaona kule juu ina jina lake na hakuna inayemzibia mwenzake. Kila mmoja inang'aa kwa mng'aro wake. Na ndivyo ilivyo. Kadri unavyopandisha viwango kwenye maisha, ugomvi na watu wengine kuchafuana unaisha. Ndio maana wanaambia watu siku zote, ukiona mtu anapenda kumchafua chafua mwenzake, anapenda kumshusha mwenzake, kumsingizia singizia mwenzake, ina maana huyo mtu yuko kwenye kiwango cha chini sana. Mtu yote mwenye kiwango cha juu huwa focus kwenye kuwachafua wengine ili washuke. Huwa ana focus kwenye kuelevate standard zake. Ana focus kwenye kuwa juu zaidi. Nitakutolea mfano mdogo kabisa. Magari kila siku yanagongana barabarani. Kila siku unasikia ajali. Lini mara mwisho umesikia ndege zimegongana? Ni kwa sababu unapokuwa kwenye viwango vya chini ni rahisi kugombana, kwa sababu mnagombania space ndogo. Lakini ndege kule juu ziko nyingi mno, kiwango ambacho kila mmoja ina nafasi yake ya kupita. Kwa unavyo raise standard inakuwa rahisi, hakuna traffic jam kule juu kwa sababu kila mmoja ana nafasi yake, na kwa sababu hiyo hakuna ugomvi unaoendelea kule. Kwa namna nzuri ya kupambana na watu sio kuwachafua. Namna nzuri ya kupambana na watu ni kuinua viwango vyako. Kumchafua mwingine hakukufanya wewe kuwa msafi. Kama wewe ni mchafu utabakia tu kuwa mchafu. Kama una viwango vya chini utabakia tu kuwa na viwango vya chini, hata ukamchafua mtu mwingine. Kwa hiyo learn, your time is coming. Muda wako na wewe utakuja, lakini muda ambao sio wa kwako, celebrate other people. See you at the top.